Kijana, umejificha hapa msituni, si ndio eh? Uliangalia nyuma? Nakuuliza wewe.
Ndio boss.
Hakuna aliyekufuata?
Hakuna.
Unajua hao wapuuzi, yani hao washenzi wananikula akili sana. Kazi yetu haiendi vizuri. Mbona? Nakuuliza kijana.
Kazi iko sawa boss.
You are the ring leader. Nilikupatia kazi, nikajua kwamba wewe utaifanya vizuri, tena nikakuweka mbele ya kila mtu. Kisha shida ni nini? Mbona wale wapumbavu wanapata mianya, wanatuchunguza mpaka wanajua mahali tunapokaa sisi? Ha? What is next? Ha? Sasa itabidi nianze kuwalipa kwa kazi yao nzuri ama nyinyi ndio napaswa kuwalipa? Ha? Kijana, kazi nzuri, yani kazi nzuri ambayo wale wanang'ang'ana kufanya, wewe unaweza ukaifanya mara mbili. Mbona hufanyi kazi yako? Ha?
Tunafanya boss.
Mnafanya kazi gani? Wakati ule mwingine nilikutuma kazi ili kushinda. Kazi yako ni kutembea msituni ukijificha. Unafikiria macho yangu nimeipeleka wapi? Yamepotea eh? Nakuuliza kijana, macho yangu umeiziba wewe, si ndio?
Hapana boss. Hapana boss.
Kaa ukijua kijana, macho yangu ni kama jua inayong'aa. Macho yangu ni kama mwezi. Na kuona mpaka ndani ya ile shimo ambayo unaingia wewe. Ulikula kiapo.
Ndio boss.
Ndio maana naweza nikakuona. Wewe pamoja na wenzako hamfanyi kazi jinsi inavyofaa. Munaacha mianya. Wale washenzi wanatufuata. Wanakuja mpaka kwenye himaya yangu mimi Samantha. Oh, ningekuwa na uwezo ningekumaliza wakati huu wewe. Uwezo wangu hauniruhusu sasa hivi kukumaliza. Kwa sababu wewe ndio among the most important workers I have. Una bahati sana wewe. Una bahati sana, sitaki kukumaliza wakati huu kijana. Wale washenzi wanatufuatilia. Wale washenzi wanafuata footsteps zenu mpaka mahali mnakojificha. Niambie, kama saa hii singekuja, unajua nani angekuweko hapa wewe? Ungemalizwa wewe mshenzi. Ungemalizwa. Unajua pia wanatembea na watu ambao wanajihisi wako na nguvu. They can sense our movements. Kwa maana they have this supernatural power. Wanatutazama. Wanatuangalia mpaka mahali tunakoenda. Wale wapumbavu, wale wapuzi watatu walifikiria kwamba walimmaliza bosi wangu watanimaliza mimi. Hawanijui. Nitawamaliza kabla hawajanimaliza. Nitawatuma kwa muumba wao mshenzi. Kijana, njoo hapa.
Ndio boss.
Wale wapuzi watatu unawajua, si ndio?
Ndio boss.
Unawajua?
Ndio.
I know I can trust you. Miungu wananiambia naweza nikakuamini. Naweza nikakuamini kijana. Wale washenzi watatu. Mimi Samantha lazima nitamnyang'anya yule kijana nguvu zake.
Nitazitumia mimi kujinufaisha, na ni lazima nitamaliza kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Dangulo, huyo Dangulo lazima nitammaliza. Anajifanya ana nguvu sana, kisha kile kijana jike mwanamke anajihisi ako na nguvu sana, ati anajiita CEO. CEO Makwapa. Nitamaliza mwenyewe. Ema, nitamtafuta mpaka ndani ya shimo na nitamuua kwa kutumia nguvu za Leon. Nitamtumia huyo kinyangarika watatu Leon kuwamaliza hao wengine wawili. Nikimpata huyo Leon, nitakuwa nimefaidika. Ardhi ninayotembea ndani na mbingu iliyo juu yangu itaniabudu mimi Samantha. Wanajiona wako na nguvu sana. Kijana, kijana, nakuita wewe,
Ndio boss.
unanisikia kweli?
Ndio.
Nakwambia nguvu zitaongezeka hapa. Nitakutunza kijana. Ah, vizuri sana, nitakutunza. Utakuwa na pesa, utaheshimika, familia yako itafaidika. Sasa nataka yule mshenzi akuje hapa. Kijana, usiogope, uko na Samantha.
Ndio boss.
Kijana, shika hii. Anayekuja pia sio wa kutiliwa mzaha, lazima tujihami. Anayekuja ni mzito kivyake, ha? Atapatana na mzito juu ya wazito leo hii. Namuita yule mshenzi ati anavalia danger, atapatana na giza.
Ni kwa nini mmeniita hapa? Ni kwa nini mmeniita hapa?
Mshenzi, nimekuita umeitika. Pumbavu,
Inaonekana mwataka kufa nyinyi.
nguvu za giza za kuita na wewe unakuja ha?
Inaonekana leo ni siku yenu ya mwisho, kwa sababu mmenijaribu na mmekuwa mkinijaribu kwa sana.
Wewe mshenzi, uko na bahati sana. Ningekuita hapa pamoja na huyo Dangulo wako, ningewamaliza nyinyi wote wawili. Uko na bahati, Dangulo amefungiwa kwingine. Ningewamaliza pamoja, two birds with one stone.
Kwa hivyo nia yenu ni kutuangamiza sisi wote.
Nitawamaliza nyinyi wote. Kwanza wewe, nataka hizo nguvu zako sasa.
Ka ukijua basi hautazipata kamwe. Nguvu zangu nimepewa na Mungu.
Mpuuzi, mumezoea sana kutufuatilia. Sasa leo hii nikiwafuatilia mnahisi uchungu, sivyo?
Unatufuatilia kwa nini na mnafanya mambo maovu? Biashara mnazofanya huku kwa msitu ni za kuteka watoto nyara na kuangamiza vijiji.
Wewe mpuuzi, hizo nguvu zako hazingekuonyesha mahali aliko Dangulo. Ungekuwa unajua mahali aliko, ningekufuatilia wewe, ningempata. Uko na bahati, sio mimi niko na yeye. Lakini nakuahidi, nisikize na unisikize vizuri, mimi nguvu za giza nitahakikisha naungana na hiyo himaya ambayo ilimteka nyara Dangulo, na tutafanya kazi pamoja, na nitamuangamiza mimi mwenyewe.
Haiwezekani, haiwezekani.
Itawezekana. Samantha anaweza. Niangalie, uniangalie vizuri. Mimi Samantha ninaweza, na nitakuonyesha sasa, kwa maana wewe unafikiria kwamba una nguvu, si ndio? Eh? Una nguvu, nitakuonyesha sasa hivi. Nguvu zako. Sitakuachilia wewe mshenzi mpaka nitakapomaliza nguvu zako zote. Nitakutumia wewe mshenzi, nitazitumia hizo nguvu zako. Ni nani wewe? Unataka nini kwenye himaya yangu? Nafanya kazi ya maana sana siku hii ya leo. Sihitaji wa kunisumbua.
Naam, naam mtume.
Maana walitarajia mtume mmoja, lakini hawakufahamu nguvu ya Mungu inapitia sehemu nyingi.
Kweli mtume.
Kuwa na amani, kuwa na uhuru na utende kazi ya Mwenyezi Mungu. Maana sasa hivi nguvu za Mungu zitakujaza.
Naam mtume. Kweli.
Usijali. Amani ya Mwenyezi Mungu ikuongoze, maana hivi vita sio vita rahisi, na kila wakati utakapokuwa unaenda vitani, hakikisha umejijaza.
Kweli mtume.
Jitahidi.